Nikitafakari mwili unanichanganya mie, nikiwaza sana unanipa presha ye.
Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, unanipeleka wapi yo?
Kila kunapokucha asubuhi njema, mwili unataka ule vizuri. Kila kunapokucha asubuhi njema, mwili unataka kutafuta pesa. Kila kunapokucha asubuhi njema, mwili huu uko bize. Kila kunapokucha asubuhi njema, mwili huu umetingwa.
Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, unanipeleka wapi yo?
Kuna kitu kimoja kinachonishangaza ndugu wapendwa, ninataka niseme, mwili huu ukipata ajali, kuna wapenzi wengi sana wanaoupa pole. Kitu kimoja kinachonishangaza ndugu wapendwa, ninataka niseme, huu mwili ukipata ajali, kuna wapenzi wengi sana wanaoupa pole, lakini kiroho ikipata ajali, na walio majirani jamani wanashangilia, lakini kiroho ikipata ajali, na walio wapendwa jamani wanashangilia.
Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, unanipeleka wapi yo?
Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, wanipeleka wapi? Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, mbona hunipi majibu? Nikitaka niombe mbele za Mungu, mwili wewe unaona uchovu. Nikitaka nifunge na kumwomba Mungu, mwili wewe unapiga miayo. Nikitaka nitoe fungu la kumi, mwili wewe unanizuia. Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe ni mdanganyifu tu. Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, wewe ni mdanganyifu tu. Ndiyo jamani, naomba msikilize ujumbe katika Wagalatia 5 na mstari ule wa 16. Majibu ya mwili utayapata. Maandiko yanasema kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Oh, haleluya.
Kaburini, mwili hauliziki. Mwili huu, mwili huu, mambo ya Mungu mwili hautaki, ila mambo yake mwili unataka. Siku ya mwisho naondoka peke yangu kutoa hesabu mbele za Mungu. Mwili madongo, utabaki madongoni. Naondoka peke yangu mimi kutoa hesabu. Mwili wewe, mwili wewe, mwili wewe, niache